Tarehe 31 Disemba mwaka huu 2024, viongozi mbalimbali kutoka halmashauri ya jiji la Dodoma wamehitimisha ziara yao ya kimafunzo katika halmashauri ya jiji la Mwanza, na ziara hiyo imehitimishwa kwa kufika katika daraja la JP Magufuli ambalo ujenzi wake uko katika hatua za mwisho. Na kupitia ziara hii na kupa nafasi ya kusikia hatua ambayo imefikiwa kuhusiana na daraja hili, lakini pia tujue kama vile ambavyo ilielezwa kwamba huenda mwezi wa pili mwakani 2025 daraja hili litakuwa limekamilika na kuanza kutumika. Mimi naitwa GB Pazo, hii ni BMG Online TV, karibu sana.
Jina langu naitwa Alois Kadokado, ni mhandisi mshauri katika ujenzi wa daraja la Magufuli na barabara zake unganishi. Mradi huu unafadhiliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 100%. Na mradi huu unajengwa na kampuni ya kutoka China ambao ni wawili wanashirikiana, wanaitwa CCECC na CR15 Group. Msimamizi wa mradi huu wako wanne. Tuna Yoshini, tuna Cheili, wote wao kutoka South Korea, lakini pia tuna Frisa ya kutoka Tanzania na tuna Rina ya kutoka Italy. Mradi huu mpaka sasa tumeshafikia 94.3%. Na kwenye mkataba itakiwa ukamilike mwaka huu mwezi wa 12, lakini kulingana na sababu ziko nje ya uwezo wetu imepata extension kidogo, tutaweza kukamilisha mwakani mwezi wa pili hapo. Na kwa kusema tu, mradi huu umegawanyika sehemu mbili. Kuna sehemu ya barabara na sehemu ya daraja. Upande wa sehemu ya barabara, tuna upande wa Kigongo na Busisi. Upande wa Kigongo tuna urefu wa kilomita 1.16 upande wa barabara, na upande wa Busisi tuna urefu wa mita 500. Kwa hiyo jumla unapata kilomita 1.66 za barabara. Lakini pia tuna upande wa daraja ambapo daraja letu lina urefu wa kilomita 3. Na ndo daraja litakuwa la sita kwa urefu barani Afrika litakapokuwa limekamilika. Na nikisema kwa sasa hivi tulipo hapa upande wa barabara kazi zinaendelea, tumeshatengeneza matabaka ya barabara ambayo tunaita layers, na mpaka sasa tumeshafikia tabaka la CRR au base course tunaita kwa kitaalamu, ambapo baada ya hilo tabaka kitakachofuata juu yake ni lami. Lakini pia upande wa daraja kazi zote zimeshakamilika za ujenzi wa nguzo za daraja mpaka kufikia sehemu ya juu ya daraja ambayo tunaita deck au jamvi, ambapo kinachosubiriwa sasa hivi hapo juu ya daraja ni lami na penyewe. Lakini kazi zinazoendelea kwa darajani sasa hivi ni kuweza kutenganisha, tunaita demarcation, kutenganisha upande wa kwenda na kurudi, na pia sehemu ya kutembea kwa mguu kushoto na kulia. Kwa hiyo tunatengenezea zege na handrail kwa ajili ya kuwazuia wale watembea kwa mguu, lakini pia kutenganisha sehemu ya juu wanaoenda huku na wanaorudi upande wa kulia. Upana wa daraja letu na mita 28.45, ambapo tuna upande wa mita 14.4225 upande wa kushoto na wa kulia. Kwa hiyo tuna leni mbili zinazoenda upande mmoja na leni mbili zinazoenda upande mwingine, lakini pia tuna emergency lane pande zote mbili ambayo ina upana wa mita 2.5. Lakini pia tunatembea kwa mguu mita 2.5 upande wa kushoto na upande wa kulia. Labda niseme kwenye ujenzi huu mpaka sasa tumeshamlipa mkandarasi kama bilioni 434 kati ya bilioni 592 bila vati. Lakini jumla ya mradi huu gharama zote ni bilioni 716 ambazo zote zinafadhiliwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kuongezea tu, kipindi marehemu John Pombe Magufuli anatangulia mbele za haki, aliacha mradi huu ukiwa na 25%, na Mama Samia, Dr. Samia ameendeleza mradi huu na mpaka sasa tuko 94.3%, ambapo unaweza kukuta
Oye! Oye! Mama Samia mitano tena. Mama Samia mitano tena.
kwa hiyo mpaka sasa unaweza ukaona tumebakisha kama 5.7% hivi kuweza kukamilisha mradi huu. Kwa juhudi tulizoziweka mpaka sasa kazi kama nilivyosema, kazi imebakia chache za kumalizia upande wa barabara na upande wa daraja kuweka lami. Kwa hiyo 5% tunategemea ifikapo mwezi wa pili mwishoni angalau tutakuwa tumeshakamilisha hii barabara na kuweka taa Za sehemu ya barabara na darajani ndo kazi zilizobakia. Daraja letu lina uwezo wa kubeba tani 160. Lakini barabara zetu zina uwezo wa kubeba tani 56 pekee kulingana na viwango walivyoweka barabara zetu zinazotengeneza. Kwa hiyo kwenye daraja hatutoruhusu, yani kule kwenye mzani hautoruhusiwa kupita zaidi ya tani 56. Sawa? Kwa japo daraja lina uwezo wa kubeba tani 160, lakini kuna wale ambao wanakuwa na vibali maalum ndio wanaweza wakawa wanaruhusiwa, lakini isizidi tani 160. Daraja hili tangia siku tutakapokuwa tumelikabidhi, imekabidhiwa serikalini, tutaanza kuhesabu sasa mpaka miaka 100 ijayo. Yes.
Watakuja wengine, sio sisi.
Kabisa hadi kizazi chetu tutakuwa tumekizaa huo muda, anaweza kukuta washatangulia mbele yake, lakini bado japo kutakuwa kuna zile maintenance waga zikosekani, ni kama tu barabarani, sio kwamba ndo barabara ukishakutana na vishimo vishimo ndo unakuwa umeshaitupa, hapana. Kwa hiyo kutakuwa kuna maintenance zinaendelea ndogo ndogo, hiyo ni kawaida. Lakini kwenye kudumu yani itakuwa lidumu miaka 100 ijayo. Yes. Kama nilivyotoa maelezo mwanzoni, daraja letu lina urefu wa kilomita 3 au mita 3000. Tuna upande wa maingilio upande wa Kigongo na maingilio upande wa Busisi. Ule upande wa kule tulikotoka ni Kigongo, wilaya ya Misungwi. Huku ni Sengerema, wilaya ya Sengerema, lakini ni Busisi. Tuko sawa? Kwa hiyo tuna maingilio ya daraja upande wa Kigongo na Busisi ambao zote zina urefu wa kilomita 1.24 na tuna nguzo 31 31 kila upande. Toka nguzo moja kwenda nguzo nyingine tuna nguzo tuna mita 40 toka nguzo moja kwenda nguzo nyingine. Jumla nguzo 31. Na chini ya hizo nguzo 31 tuna nguzo zingine kwenye maji, ndio msingi wa daraja. Zinaitwa pile foundation kwa kitaalamu. Jumla hizo nguzo tuna nguzo 804. Tulianza kutengeneza kwanza hizo nguzo, ndio tukaanza kutengeneza sehemu ya juu ambapo unaweza ukaiona ukipita pembeni, ambazo hizo nguzo unazosema 31 upande wa maingilio ya Kigongo na huku 31 upande wa Busisi. Lakini tuna nguzo kuu tatu za katikati ya daraja sasa. Kule tulipotembea kufika pale nguzo ya 31 ni tuna maingilio tu ya daraja. Daraja ndo hili katikati hapa. Unazoziona hizi nguzo tatu hizi, ambao ni nguzo ya 32, ya 33 na ya 34. Kutoka nguzo ya 31 kuja ya 32 mita 100 pana, hatuna nguzo katikati. Na kutoka nguzo ya 32 kuja ya 33 tuna mita 160 upana. Nguzo ya 33 kwenda 34 mita 160 upana. Nguzo ya 33 kwenda 34 kwenda 35 mita 100 upana. Kwa hiyo 100 mara 2 jumlisha 160 mara 2 520. Kwa hiyo daraja letu katikati, main bridge tunaita, na urefu wa mita 520. Na chini tuna nguzo 84 ambazo hizo nguzo zina upana wa mita 2.5. Hizo nguzo na kuna nguzo na urefu wa mita 66, ndio nguzo ndefu kuliko yote hiyo paili. Manake nusu ya uwanja wa mpira ongeza mita 16 ndio urefu wa hiyo nguzo, inaitwa paili. Juu ya hiyo nguzo sasa tulitengeneza paya, zile nguzo moja nazo zita ziko jumla 67 kutoka nguzo ya kwanza mpaka ya mwisho 67. Utofauti wa nguzo za katikati hapa kwa kule chini kwenye maji zenyewe lipo kama liukuta, lakini upande wa maingilio ziko nguzo tatu tatu zinaitwa paya column. Hapa katikati tunaita paya shaft kwa kitaalamu. Na baada ya hapo sasa juu yake tunapokanyaga hapa tuna box girder. Yaani ile box ni mita 5.4 urefu hivi height. Sawa? Na ndo inatembea yote kwenye mita 520. Ndo katikati ya daraja. Baada ya hilo box sasa huku juu, kwa nini tumena hizi pylon? Unaweza ukiziangalia hizi pylon zimekaa hivi kwenye engo ya 7. Zimetanuka, si ndio? Ukienda madaraja mengine kwa mfano Tanzania tutakuta nguzo zake ni feminine, limekaa kama mwanamke hivi. Sawa? Kwa hiyo ni design tofauti na hapa. Hizi zimekaa hivi kuashiria kama ishara ya ushindi, wanamaanisha waliokuwa na design. Lakini daraja letu ni aina ya cable, ndio hizi unazoziona hapa. Kwa nini tumetumia hizi cable? Huu umbali wa mita 160 bila kuwa na nguzo katikati, kuna tendency ya kuja kufeli lika collapse, si ndio? Kwa ule uzito wote unabebwa na nini? Umeshikwa na hizi cable hizi. Na umeshika kama mtu amebeba ndoo za maji huku na huku, si ndio? Katika equilibrium kubalance mzigo, umeshikilia hivyo, si ndio? Ndio liweze kudumu hiyo miaka 100. Sawa? Na cable zetu ziko 12. Zimekuja kuwa anchored hapa kwenye pylon. Hii nguzo inaitwa pylon. Zina urefu wa mita 18.85.
Ziko mbili kwenye kila nguzo hizo zinazosema 32, 33 na 34. Na zina kebo 12 kila nguzo moja. Lakini sasa kwenye hizo kebo ndani yake, hizi ni HDPE pipe unazoziona, ndani yake tuna nyaya zinaitwa stand wire. Hizo ndo zimepita kwenda kushika kwenye zege ya daraja kwenye urefu wa mita 160 huku na huku kuweza kulishikilia daraja lisifanyaje. Kwa hiyo badala ya kuwa na nguzo katikati kule, nguzo yake ni huku juu sasa. Tuko sawa? Na hizi kebo wakati wana design sasa waliweka nakshi kidogo kuhakikisha na resemble bendera ya Tanzania. Ukiangalia hizi kebo zetu 12, 4 za blue, moja njano, nyingine nyeusi mbili, moja njano, nyingine green. Hii ni bendera ya Tanzania kuweza kutofautisha na madaraja mengine yote, sio kwa hapa Tanzania tu, duniani pote. Hizi kebo utakuta madaraja mengi ya kebo, lakini kukuta imewekewa rangi hii ni Tanzania peke yake ndio tuna rangi. Ndio maana tuna Tanzania moja duniani. Tumeelewana hapo? Hiyo ndio summary ya daraja.
Hapa sisi ziara yetu ilihusu kuja kupata ushuhuda wa jinsi ambavyo fedha za Mheshimiwa Rais ambazo zinatolewa kwa idhini yake zinaweza kutumika katika kuhudumia wananchi. Kweli ama kujifunza ni pamoja na kuona kwa macho. Sisi tumeona kwa macho. Leo hii tumepata tafsiri sahihi kabisa yenye kielelezo ya kazi iendelee. Na kweli hapa kama kuna mahali ambapo tunaweza kunia kabisa kauli hii kwamba kazi iendelee, hapa kweli kazi imeendelea na itaendelea. Mungu awabariki sana. Kwa hayo machache, tuwatakie kila laheri katika sikukuu za mwaka mpya. Tuanze kwa nguvu, mchukue tahadhari zinazoambatana na makusanyiko makubwa ya watu, tuwe na moyo mpya kwenye familia zetu, tuwe na ari mpya katika ujenzi wa taifa letu. Niwatakie kila laheri katika mwaka huu tunaoanza, masaa kadhaa yanayokuja, mwaka wa 2025. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Sasa kiuchumi ni kwamba tutapata faida kubwa kutokana na uwekezaji huu, kwa sababu tunategemea kupata mapato makubwa kwenye swala zima la usafirishaji wa mizigo. Sasa mimi ni washukuru watu wa Dodoma kwa kuwa na moyo pamoja na wanasema hamu ya kuja kutembelea jiji la Mwanza, kwa sababu wameona kwamba ni nini kinafanyika katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya taifa yanaendelea, na hasa katika sekta ya usafirishaji wa mizigo na kuunganisha na nchi za jirani.
BMG pamoja daima.